Unajua, wala haina haja ya kwenda mbali sana. Sisi tumewahi kuwa na rais ambaye unaweza ukasema kwamba ni mfano mzuri wa kiongozi, naye ni baba wa taifa, Mwalimu Nyerere. Ukitazama alivyokuwa na uongozi wake na alivyoongoza nchi, alikuwa just ni kioo tu. Alikuwa ni mtu mwenye msimamo, alikuwa ni mkweli, alikuwa mpenda haki, alijali sana utu, alitetea wanyonge, alitetea watu maskini. Kwa hiyo alipenda sana taifa lake kuliko kitu kingine chochote, mpaka hata watu wengine wanasema alipenda taifa lake kuliko hata family yake. Kuna watu wanafika mahala wanasema ukizaa hata watoto wake unaona kabisa ni watoto wa kawaida tu, hawana hiki, hawana kile. Kwa hiyo alafu hata yeye mwenyewe unaona kabisa kabisa huwezi maana mpaka unaona hata pahala pa kuishi, maana ile nyumba yake ya Msasani iko pale, ndio hiyo ndio alikuwa anakwenda. Na mimi nakumbuka nikiwa officer wizarani tukiwa tunakwenda kucover interview kule. Kwa hiyo tunaye mtu ambaye unaweza mkamtizama mkasema hizi sifa bado tu zinahitajika kwa yoyote ambaye tunamtaka awe kiongozi wa taifa letu. Tunao mfano mwema, mfano mzuri tu ambao tunaweza tukautizama katika foreign policy alikuwa namna gani, ni kweli katika domestic policies kuna mambo Mwalimu alifanya ambayo kwa kweli yalileta matatizo kiuchumi, no doubt, hiyo ni kweli, lakini bado kama kiongozi overall ukitizama, mimi nafikiri ukimtizama yule sifa zinatosha zile ambazo mtu unaweza ukasema tukipata kiongozi mwenye msimamo kama hivi hakuna tatizo.